Na ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Exodus TV, karibu tena kwa wakati mwingine, leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ni siku ambayo imetengwa na uongozi wa Exodus English Medium kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu darasa la saba ambapo walimaliza mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi hapo jana, na hivyo leo wapo kwa ajili ya mahafali yao. Na hapa mbele yako nipo na mama mkurugenzi atajitambulisha. Huyu ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Nyamuge, atajitambulisha. Baada ya hapo tutaendelea na mambo mengi. Heshima yako mama.
Marhaba.
Sijambo, karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa kifupi kabla tujaendelea na mambo mengine, kwa watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi wangependa wakujue wewe ni nani, lakini pia na cheo chako kwa ufupi.
Kwa majina anaitwa Floriana Gabriel Mushi, ni mkurugenzi wa shule ya Exodus Pre and Primary School iliyoko hapa wilaya ya Misungwi jijini Mwanza.
Taasisi ya Nyamuge kwa ujumla inahusisha shule ngapi?
Taasisi ya Nyamuge ni kampuni. Hii kampuni inahusisha shule nne ambayo ni Queen Victoria Nursery School iliyoko Buzuruga jijini Mwanza. Tuna Nyamuge Pre and Primary School iliyoko Nyasaka wilaya Ilemela Mwanza hapa hapa. Tuna Nyamuge Secondary School iliyoko Nyasaka pia wilaya Ilemela hapa Mwanza, na tunayo taasisi yetu pendwa Exodus Pre and Primary School iliyoko hapa wilaya ya Misungwi jijini Mwanza.
Asante. Utaratibu kwa wanafunzi, kwa mfano wakimaliza darasa la saba hivi wamemaliza, utaratibu wa kujiunga Nyamuge Sekondari upoje?
Kwa wanafunzi waliosoma kwenye taasisi zetu hizi za Nyamuge Schools ikiwemo hii ya kwetu ya Exodus, wako tayari kabisa kujiunga na Nyamuge Sekondari kwa sababu tunajua wameiva, tumewafundisha wenyewe na tuna uhakika wako kwenye ushindani wa kutosha kujiunga kwenye shule yetu ya Nyamuge Sekondari. Hakuna haja ya interview, hakuna haja ya kupima tabia. Hawa ni wa kwetu, tumewalea tangu mwanzo na tunawaamini na tuko tayari kuwapokea bila mchujo wala bila kipimo chochote.
Wewe ni mkurugenzi wa kampuni hii, inajihusisha katika masuala ya elimu. Baada ya miaka 10 tukiongelea Exodus, tunaiona wapi?
Exodus naiona mbali sana kwa sababu tuna mpango wa kufungua pia Exodus Secondary School, yeah. Na kwa baadaye ikiwezekana tuwe na vyuo vya ufundi kwa ajili ya kutekeleza sera ya elimu ya Tanzania kwa sasa hivi, tuweze kutengeneza vijana wetu waweze kujiajiri, yeah, na sio kukaa mtaani kusubiria ajira za serikali. Tutafungua vyuo vya ufundi kwa ajili ya watoto wetu baada ya kutoka Exodus Secondary watajiunga na ufundi au taaluma mbalimbali za ufundi waweze kujiajiri.
Sasa turudi kwa wanafunzi wetu, vijana wetu ambao leo wanahitimu elimu yao ya shule ya msingi. Una kipi cha kuwaambia, kwa maana ya kwamba sasa hivi wamekaa zaidi ya miaka 7, kwa wale walioanza kama PP1 ni zaidi ya miaka 7 na mmewalea wana maadili mazuri, lakini sasa hivi wanaingia mtaani, wanaenda kukutana na jamii nyingine. Una kipi cha kuwaasa vijana pamoja na wazazi wao?
Yeah, ni waase tu kwamba wasibadilike kwa jinsi walivyo sasa hivi, naamini na najua wako vizuri kabisa. Ni waambie watoto wetu maadili tuliowafundisha hapa waende kuyaishi hivyo hivyo. Wazazi ni waombe tu waendelee kuwa karibu na hawa watoto, waendelee kuwaelimisha, kuwaongoza, wawafuatilie kwa ukaribu, hasa kwenye haya mambo ya mitandao iliyoko ya kisasa, simu hizi za mkononi za smartphone, TV zinahamasisha vitu vingi, vitu vingi ambavyo sio maadili ya Kiafrika. Kwa hiyo wawe makini sana na watoto kwenye mitandao, wasiwaachie mitandao huru sana. Wasijiamini kwamba mtoto yuko na simu, mtoto yuko na TV yuko salama. Hapana. Kuna mambo mengi ambayo mtoto anaweza akayaiga yakaleta madhara kwake. Kwa hiyo wawekee Limit, waweke mipaka kwenye hii mitandao ya kijamii, na pia wasiwazoe tabia za uzururaji sio nzuri. Wawafundishe watoto, wawaelekeze mpaka kipindi ambacho watamaliza likizo yao, wawarudishe, tuwapokee tena Nyamuge Secondary School, tuendelee kuwafundisha elimu bora, maadili bora, tuwatengenezee watoto wetu vizuri mpaka wakishakomaa tutawarudishia tena.
Amina, asante sana kwa ushauri wako mzuri. Sasa neno la mwisho kwa watazamaji wote ambao wanakufuatilia sasa hivi, hasa wale ambao wanatamani kuleta watoto wao Exodus English Medium au Nyamuge kwa ujumla.
Niwaambie kwamba wasiwe na mashaka na taasisi zetu za Nyamuge. Tumejipanga, tunajiamini na tumedhamiria kumfundisha mtoto wa Kitanzania kielimu na kimaadili. Kwa hiyo wasihangaike kuyumbayumba kubahatisha palipo na elimu bora au maadili bora ya mtoto wake. Direct wamlete Exodus, direct walete Nyamuge, sisi tunawapokea na watuachie kazi. Wao walipe ada, si watuachie kazi. Tutawapa matokeo mazuri.
Asante sana mama, na nikutakie sherehe njema. Asante. Naam, ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa nafanya mazungumzo na mama yetu, mama mkurugenzi wa taasisi ya Nyamuge ambayo inajumuisha shule ya Nyamuge Sekondari, Nyamuge Primary pamoja na Queen Victoria, bila kuisahau Exodus English Medium ambayo kwa leo ndio wenye jambo lao, wanawaaga watoto wao wa darasa la 7 baada ya kumaliza mitihani yao. Endelea kuwa pamoja na mimi. Mimi ni John Elias wa Exodus TV.